We are in a very unfortunate situation, yaani kwamba of course Samia alishatuambia kwamba yeye na Magufuli ni kitu kimoja, na nadhani ni mjinga tu atakataa kwa sababu crime zilizokuwa zinatendeka wakati wa Magufuli, sio Magufuli pekee ndiye aliyekuwa anateka. Alikuwa anatumia mfumo ambao namba mbili yake alikuwa ni Samia na yupo, waziri mkuu wake alikuwa ni Majaliwa na yupo, substantially mawaziri waliokuwepo karibia ni wale wale, karibia watu ambao walikuwa wanatekeleza utekaji ni wale wale. Hawakufa wote siku walivyokufa Magufuli. Kwa hiyo I think we are wrong to believe changes will be. Of course Magufuli alikuwa na temperament fulani ambaye alikuwa na furahia kutenda uovu na kutaka kuonekana dikteta. He actually loved to be seen that way, lakini si kweli kwamba alikuwa peke yake. Watu waliotekwa, uchaguzi ulioharibika, ulioharibiwa, watu wengi walioumizwa, hakuwa Magufuli peke yake. Kulikuwa na watu walioenjoy cooperate in that system. Hao watu hawakufa 2021, wapo na wanaendelea kufanya ya kwao. Na haya mambo hayakusita literally, yameendelea, lakini tofauti na wakati ule ni kwamba kuna effort kubwa za kujaribu kufanya PR kuonyesha kwamba hayatokei na kwamba kuna mtu ambaye anataka aonekane ni reformist wakati hakuna mabadiliko yote. Katiba yetu essentially ni msingi wa haya matatizo kwa sababu inatengeneza mfumo ambao hauwajibiki. Unaweza ukatenda uovu na usifanywe lolote, akiwemo rais mwenyewe kama ni sehemu ya hilo tatizo. Walau tumeona sasa hivi watu walikuwa na ripoti kwamba kuna mtu amepotea, kina Boni kina na wengine waliishia kukamatwa na watu wameendelea kutekwa na kupotezwa na kuumizwa. Sativa nadhani ni mmoja, mwingine umemtaja sasa hivi. Mosi, kwa sababu swali linauliza kama hii masuala ya utekaji na nini wajibu wa serikali. Ukiondoa sheria zozote zile, ufikirie kwamba hujui sheria, wajibu mkuu wa kwanza wa dola yeyote duniani ni maslahi ya raia wake, hasa hasa usalama wa raia na yeyote anayeishi katika ramani ya hiyo nchi ama yes, unaweza nikasema nchi. Dola yeyote isiyowajibika kulinda raia na kulinda watu wote wanaoishi katika eneo hilo na ambayo haiwajibiki kulinda usalama wao, hiyo dola popote duniani, iwe ni Tanzania, iwe Marekani, iwe Urusi, iwe China, hiyo dola haifai kuwepo siku moja baadaye. Haifai kwa sababu hatutakuwa na maslahi nayo kama hatuna hakikisho la sisi kuendelea kuwepo. So, na bahati nzuri, hicho ninachokisema ndicho inachosema katiba yetu na ubovu wake katika ibara ya 8. Inasema wajibu mkuu wa dola ni people's welfare, citizen welfare, maslahi, particularly maslahi ya usalama wao, kwa sababu kabla ya kuwa na haki ya kupata chakula, haki ya kupata haki ya kupata zile zingine kwenye Bill of Rights, expression and others, utaweza tu kuenjoy kama wewe upo. Usipokuwepo, hizo haki hazina maana kwa sababu hazitakuhusu. Na ndiyo maana katiba yetu inasema pamoja na ubovu wake ndiyo wajibu mkuu wa dola, na ikatupa sisi kama raia wajibu wa kuiwajibisha ili ihakikishe kwamba inatekeleza wajibu huo.
Inasema the primary obligation is the welfare of the people and the people should account the state. Hata isingeandikwa hivyo, actually ni role ambayo any state has. Sasa ikitokea kwamba watu wanatekwa na some people come into public domain na kusema, "Oh, eti rais analipa bili ya matibabu." Of course Magufuli alishai kumlipia Msigwa, nakumbuka kama milioni 30 wakati ule, yani charges wameframe wao, wamemtia hatiani, alafu bailing out ikatokea na yeye muhusika na anamlipia. Wakati wote haimaanishi ni moyo mwema. Wakati fulani inamaanisha vile vile ina PR. Na Samia particularly is trying to do the PR like is a woman, is a human being, is nice, is never nice. Watu wanaumia kwa maelfu kwa mazingira ambayo essentially yeye ndiyo muhusika mkuu. Tumesema sana kuhusu masuala ya ardhi, yeye ndiye tatizo la msingi. Yaani tutambebesha waziri mkuu, of course anahusika sana, tutawabebesha wengine, lakini tatizo la msingi ni yeye, kwa sababu pamoja na kwamba tulikuwa na matatizo ya ardhi, haijawahi kuwepo katika namna ilivyo tangu awe rais, na walau ameonekana mara kadhaa kwamba yeye mwenyewe ana maslahi nayo ya moja kwa moja. Kuna wakati kama mlisikia alisema msije tena mkapima vijiji tofauti na zile sehemu ambayo vituo vya kura vipo. Yaani badala ya kutaka kuondoa migogoro ya ardhi kwa kupima ardhi yote, anasema "Ah, yani hataki vijiji visogee ili apate sehemu za kuzichukua." Sasa tumeona ya Sativa, nadhani kama kweli tungeweza kuamua, kama iliweza kutafutwa milioni 7 in 2 or 3 days nimemsikia kaka Mshabaha kwamba namba iliyolipa ni Abdul. Nadhani sio dhambi tukitafuta milioni 35 ya kumwekea Abdul, yaani alicholipa arudishiwe. I think that can send no, yes.
Joseph, Joseph, ngoja kwanza, hata hizo pesa hazionekani kwanza, ngoja kwanza tuitrace.
Yeah, mi nimesema yes, nimesema kama amelipa tumrudishie, and I think it will tell them not to do something like that again.
Endelea.
Naamini kabisa kwa sababu ameona watu wanachangia, of course, na tayari Sativa alikuwa atapona kama Mungu atajalia hivyo kwa nguvu za watu. Sasa hivi wanajaribu kuja kujisafisha, na walivyo hawana utu, wanaanza kufanya kisiasa, yani pamoja na kwamba it was political from the start, kwa maana ya hiyo tu mchango na yenyewe, kwa sababu kama kweli of course kuna watu wanachangia, wanapost kwa maana ya encouraging others to do, sio kuonyesha kwamba nimetoa 10,000, no, kwamba even a person with 10,000 can contribute. Hiyo ni sehemu ya hamasa. Kwa hiyo nadhani watu wanaopost Twitter and others ni sehemu ya hamasa, sio kuonyesha kwamba they can do themselves. Sasa rais anakuja naye anataka na post, lakini anasema anatuma watu wake kwamba semeni basi na mimi nimetoa milioni 35. If it happens amelipa, of course it might look personal to the family, but is personal but public at the same time, kwa sababu inahusu utu wa watu na kutweza ubinadamu wa mtu. Si mbaya kama amelipa, na kama namba inaonekana ni ya Abdul, Abdul arudishiwe hela ya mama yake. Kama ni ya public, tujaribu kuaccount hela ya umma inayotumika vibaya, lakini aliyeleta arudishiwe kama atakuwa bila kunani familia, kwa maana I understand inawezekana wanapitia magumu, inawezekana wakawa na hofu na masuala mengine, lakini inatuma ujumbe waache kufanya masuala ambayo hayastahili kufanywa na watu wote ambao wana some yani ki points of morality ndogo ndogo. Hii vile vile nadhani ni mtu ametekwa Dar es Salaam. Mimi nahitaji kusikiliza sana hiyo nani tena vizuri, kwa sababu version niliyosikia awali ni kama vile Dar es Salaam, Arusha, then Katavi, Then alilala kituo kwenye karakana ya polisi. Katika masuala ambayo ni rahisi sana kuchunguza, hata watu wasio na intelijensia kama wakwetu, ni swala hili, kwa sababu kama alilazwa kwenye karakana ya polisi, OCS wa hiyo kituo for some reason lazima ana taarifa. Baadhi ya maafisa waliokuwepo kwenye zamu siku hiyo lazima wawe na taarifa. It is very simple, you arrest all of them plus OCD, OCCID plus mpaka IGP na kupanda. Next day utajua nani alimpiga risasi ya shingo. It's very simple to do, lakini kwa sababu na utajua kwa nini alipelekwa Arusha. Na imagine hawakuona mapori yote mpaka Katavi. Yani it might be mmoja wa organizers might have been in Arusha. Kwa hiyo akasema basi mkamtupe mbali na mimi, maybe kwa sababu I have bad records. Mkitupatupa tu karibia na Manyara inaweza ikahisiwa ni mimi, kwa hiyo pelekeni mbali kabisa. Nadhani kama Watanzania tunawajibika kutonyamaza. Wakenya wana miili ya nyama na damu ambayo na sisi tunayo almost the same way. Hakuna anayependa kuumia, lakini hakuna aliye salama akinyamaza. Na kujaribu ku account system sio kosa la jinai, ni wajibu wetu kimsingi kikatiba, lakini morally, kwa maana ya kama hatutawajibisha kuna siku tutaisha. Itaenda kwa Sativa, itakuja kwa Maria, itaenda kwa mwingine yeyote, kwa sababu hawa watu hawana limits, they enjoy committing crimes and hiyo ndo sehemu ya success yao. Kuna watu wako sehemu waliopo kwa sababu ni sio kwamba wana akili timamu, ni kwamba they can commit anything without fear. Kwa hiyo wanawekwa sehemu kwa sababu wanaamini kwamba watatekeleza kwa niaba ya wakubwa fulani. Kwa hiyo Damaria, mimi nimalizie kwa kusema hii masuala haijarudi, haijawahi kuondoka. Mtakumbuka 2022 literally walitekwa madiwani wote wa kule Loliondo, all of them in a day. Yani wameitwa njooni kwenye kikao na DC. Mwisho wa siku wakawa blindfolded, wakachukuliwa wakawekwa sehemu isikojulikana for almost 7 days. Baadaye wakapewa kesi ya mauaji ambayo dola yenyewe inasema imetokea siku moja baada ya wao kutekwa, then detained for 6 months. Kuna mzee mmoja anaitwa Uriais hajawahi kuonekana mpaka leo. Kwa hiyo si ya leo peke yake, na actually alipotea akiwa tayari na risasi, na watu wengi wameshuhudia, wakiwemo wake zake, na wamesema wakiwemo kijana wake ambaye amesema mpaka mahakamani, na hata hajaonekana mpaka leo. Kwa hiyo si kwamba inarudi, haikuwahi kuondoka. Utofauti wa Magufuli na sasa ni kwamba kuna efforts za kujaribu kutakatisha, yani kuna mfumo wa chawa halafu kuna mfumo wa kutaka kuweka sabuni kutakatisha, lakini kichafu hakitakati. Yani ukifua dampo, yani unaenda kufanya usafi dampo, huwezi takatisha kwa sababu it belong to dirtiness, yani ni chafu, yani ndiyo asili yake. We need to get out of it. Kwa hiyo Dada Maria, mimi niseme hayo kwa machache kwa sasa hivi.